Hiyo ni aje, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana Ayo TV, naitwa Vido Vidox hapa hapa kwenye ENT. Tunashare na wewe mastori mbalimbali ya mastaa. Bana, siku ya leo nina story kuhusiana na issue ya tuzo. Tunafahamu ya kwamba kumekuwa kuna kamjadala fulani hivi pamoja na gumzo kubwa sana kuhusiana na tuzo, na huko mitandaoni wako ambao wamekubaliana nazo na wako ambao wanapingana nazo. Wiki iliyopita tulikuletea Baba Levo pamoja na Baraka The Prince, wasanii hawa wote wawili ambao wao walikuwa na mitazamo yao juu ya tuzo, huku wakikosoa baadhi ya vipengele pamoja na vitu vingine. Baba Levo amekuwa akienda mbali zaidi na kuposti kila siku kwenye mtandao wa Instagram, akikosoa na kuonesha anafahamu vitu vingi ambavyo havijaenda sawa na ataviweka wazi kutokana na nini? Kutokana na kile ambacho kinaendelea kuhusu tuzo, ambapo pia angetamani kuona kwamba swala hili la tuzo linazuiliwa, watu wasipige kura, lakini pia taratibu nyingine za kuanzisha huu mchakato upya unafuata. Utakumbuka wiki iliyopita hiyo hiyo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana aliweza kutangaza kuhusiana na vipengele pamoja na washiriki. Sasa yani kama amezizindua rasmi tuzo hizo. Na ukifuatilia tayari kupitia kurasa za BASATA wameshatangaza utaratibu wa namna watu ambavyo watapiga kura na kuwezesha wale washiriki kuweza kushinda katika tuzo hizo. Kwa hiyo ina maana na hakuna barua yoyote ambayo inaonyesha kusimamisha mchakato wala nini. Sasa kwenda kwa kile ambacho kinaendelea mitandaoni, wasanii baadhi wameziunga mkono tuzo na kuna baadhi wamezipinga kama nilivyokuambia. Waliounga mkono mpaka sasa hivi Shilole ni miongoni wao, ambaye pia yeye yupo kwenye kipengele ambacho anashindanishwa na Nandy, Zuchu, Ruby pamoja na Malkia Karen, na hii ni kupitia mwanamuziki bora wa kike kwenye Bongo Flava. Sasa yeye Shilole bana kuziunga mkono tuzo hizi aliposti na kuandika kwamba na mkileta mzaa wa tuzo nachukua, wote mnaopiga kelele ni kwa sababu hampo kwenye kipengele chochote. BASATA msiumbishwe, fanyeni kazi yenu, mnataka kujizima data wakati sitaki mazoea, ilikuwa hit song mwaka jana. Watoto wa kiume fanyeni kazi, udananda utawaponza. Shenzi, mimi ndio shishi master kabisa, napiga miguu yote. Ndeglek in Manara voice. Huyu ni Shilole akaposti hivyo. Sasa alivyoposti hivyo, Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao walikuja kwenye comment wakamwambia wamekuweka kama chombeza. Shilole akamwambia sawa, hilo halipo kwenye kategori yoyote. Roho inakuuma baada ya utufurahie dada yako nimekuwakilisha, alafu akacheka. Lakini Shilole kwenye hiyo post alikuja shabiki yake akamwambia, kusema kweli Shishi nakukubali sana dada yangu, lakini kupambanishwa na Nandy na Zuchu wamekuonea hapo mtihani. Shilole akamwambia mapambano ni mapambano tu, alafu akacheka. Huyu ni Shilole ambaye ameonyesha kuziunga mkono tuzo. Ukiachana na yeye, wengine ambao wameziunga ni Dulla Makabila, Country Boy pamoja na msanii MARIOO. Ukifuatilia Dulla Makabila yuko kwenye kipengele kimoja na MARIOO, Harmonize, Alikiba pamoja na Rayvanny. Aliposti akiomba kura huyo Dulla Makabila, ambapo alisema tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume akiwa mmoja wapo, akaomba kupigiwa kura. Akasema jinsi ya kunipigia kura, akaandika na maelezo mengine. Baba Levo hakuwa mbali bana, akaja pale pale akamwambia, yaani mtumbuizaji bora wa mwaka uwe wewe, afu akacheka. Msanii bora wa mwaka asiwe Ali uwe wewe, alafu tena akacheka. Dulla Makabila ikaonesha kupendezwa, akaja akamwambia, wewe mzee nakupa masaa 24 naomba ufute comment yako, alafu akacheka naye. Sasa Dulla Makabila mimi tuko naye hapa, niko naye kwenye line ya simu, ngoja tumsikie kuhusiana na hii na mtazamo wake. Mbona yeye hajaonesha kuchukizwa ama kupinga, ama yeye hajaona mapungufu yoyote kuhusiana na tuzo hizo? Na vipi kuhusu kama hivi Baba Levo ambavyo ameonesha kidedea akitetea, na yeye akaweza kumwambia afute comment, eti Dulla Makabila.
Ah, hiyo lazima kaka, lazima lazima.
Watu walihisi labda na wewe ungeungana na Baba Levo kupinga.
Siwezi kuungana na Baba Levo na sina sababu ya kuungana na Baba Levo. Kwa nini sasa kuungana na Baba Levo? Kila mtu anamtazama. Yeye anaona kula nani hizo tuzo zipo sawa, mimi kwa upande wangu naona zipo sawa.
Watu wanazikosoa akiwemo Baba Levo. Wewe kwako unaonaje?
Ah, unajua Baba Levo anaweza akajiona labda ipo sawa, lakini kiukweli kabisa kuna namna, tumeelewa, kuna namna ya vile vitu kukosoa ili kwa sababu zile tuzo ni za serikali, naelewa sio, na serikali iliamua kurudisha kazi za wasanii na kwa kutuongezea chachu, kuongezea thamani muziki. Kwa hiyo kuna namna ilibidi atumie, lakini asitumie namna ambayo ya kuonekana kama vile yani amekosa busara au amekosa heshima. Tumeelewa vitu anavyofanya watu wanaona, muona, hata kama ndio labda yeye yuko sawa maybe, lakini kuna namna angeitumia katika kufanya nini, kufikisha ujumbe wake. Mbona alikuwa na uwezo wa kwenda hata BASATA akazungumza nao kwamba jamani, 1 2 3 hapa hakipo sawa, Umeona? Lakini asifanye vitu kwa sababu ya kutrend, mzee wangu. Asifanye vitu kwa sababu ya kutrend. Kwa hapo anakosea. Ni brother wangu na mheshimu, lakini kwa hilo hapo anakosea. Angetafuta namna nyingine ya kuongea kile ambacho anakiona yeye hakipo sawa, lakini sio hivyo ambavyo anafanya au anaposti labda anasema labda msipige kula si nini. Hasa unasema watu wasipige kula, ni kwa nini unasema kama hivyo? Sio kitu kizuri kiukweli.
Okay.
Hata kama mimi nisingekuwepo kwenye tuzo, bado nisingependezewa na namna au staili ambayo yeye ameitumia kuwataki watu ambao wameandaa hizi tuzo. Kwa hapo kakosea sana.
Lakini umeviona vipengele, haujaona wewe changamoto yoyote au mapungufu yoyote?
Ndio maana semaje, hata kama ningeona mapungufu hayakosekani of course, sababu walioandaa hizo tuzo hazijaandaliwa na malaika mzee. Unanielewa? Yeye hajatoka malaika, si huyu katoka mbingu ya saba, malaika huyu katoka kwenye bahari, huyu wapi wakaandaa tuzo? Hapana, tuzo ameandaa binadamu, si kama sisi. Kwa hiyo lazima changamoto ziwepo mzee, na sio hizi tu. Mbona changamoto zimeanzia mpaka kwenye tuzo za nani kule, kwenye tuzo za Bongo Movie tuliona kuna ule mtoto alipewa tuzo ule anasema Chimwene sijui, alizua sana gumzo mtandaoni. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo sio lazima changamoto sio hapa tu, hata nchi za wenzetu tunaona sometimes tuzo zinaisha, mtu kama Chris Brown analalamika. Umeelewa sio? Ni vitu vya kawaida kwa sababu zilivyorudi sasa hivi, kumbuka hazina muda mrefu sana. Umeelewa? Hazina muda mrefu sana na ni tuzo ambazo zinahitaji marekebisho zaidi na zaidi na zaidi. Sawa, na wala siwezi kusema moja kwa moja kwamba bwana tuzo zipo sawa au tuzo hazipo sawa, lakini kurekebishana ndio kupatia ndio yani kukosea ndio kujirekebisha, kwa mimi ninavyoamini.
Okay. Sawa, nimeona kuna comment alicomment baada ya kuomba kura pale akasema, yani mtumbuizaji bora wa mwaka awe wewe, msanii bora wa mwaka siwe hali uwe wewe. Ukamwambia unampa saa 24 unaomba afute hizo comment. Mpaka sasa hivi ameshaisha masaa 15. Asipofuta itakuwaje?
Wewe subiri uone asipofuta atakuwaje. Mimi sio chizi mpaka mimi sijaandika vile kipuuzi. Mimi nilikuwa nimeandika vile nina maana. Wewe subiri masaa yakifika hapo hajafuta, angalia mimi nitafanya nini.
Okay, na lakini uliipokea kwa namna gani hiyo comment yake?
Baba Levo ni mtu ambaye kwa sisi ambao tumeishi naye, mimi nimepata bahati ya kukaa na Baba Levo mara kadhaa. Ni mtu wa miemko, namjua jinsi alivyo. Sawa. Na usipomwangalia anaweza akakugombanisha na watu. Sababu anaposema labda oh kwamba si nani asichukue Alikiba si nini. Kwa mtu mwingine unaweza ukaongea neno ukajikuta unamkosea Alikiba.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo katika vitu ambavyo vinahitaji umakini sana katika hii nchi ni namna ya kuishi na Baba Levo. Yaani katika vitu vinavyohitaji umakini ni namna ya kuishi na Baba Levo. Na katika kitu ambacho kama kimekutokea tunasema kwamba unakuwa umejichanganya ni kuwa mtu wa karibu wa Baba Levo. Ya, kwa yaani kuishi na Baba Levo kunahitaji umakini mkubwa sana. Yaani anaweza akakupigisha shoti muda wote mpaka ukashangaa, kaongea hivi yule bwana, kwa nini nikafanya hivi kamtaja Alikiba? Na ukajikuta unaongea kitu unamkwaza hali. Yaani ndivyo ilivyo. Kwa umakini mwingi sana unahitajika.
Sawa, wakumbushe Watanzania namna ya kukupigia wewe kura ili uweze kushinda.
Unaenda kwenye bio yangu ya Instagram pale, unagusa ile linki. Ukishagusa linki pale inakupeleka moja kwa moja kwenye vile vipengele. Umeona bwana, kwa unaenda kugusa pale kwa mwanamuziki bora, msanii bora wa Singeli, mwimbaji bora wa Singeli, video bora ya Singeli, umeona mtumbuizaji bora, umeona. Kwa vipengele vipo 6, nafikiri nimeviandika pia pale kwenye Instagram yangu.